Wakati wa crisis watu wanalaumu, watu wanalalamika, yaani people are complaining. Na bahati mbaya imekwenda mpaka kwenye family level. Familia yenu ina matatizo, wewe umepata kamwanga kidogo, umekwenda chuo kikuu, badala ya kuangalia haya matatizo ni yaongelee vipi tupate solution, wewe unaanza kusema shida ya ukoo wetu bwana, shida ya familia yetu bwana ni baba. Baba anakunywa pombe sana. Au shida ya familia yetu bwana ni kabila. Ningekuwa Mchaga, maana kabila letu Tanzania hamna mtajiri. Yaani unahamishia matatizo kwenye factor nyingine. Sasa kwenye matatizo kama vijana mna respond vipi? Au umejipanga panga vipi? Sasa ushauri wangu wa leo ni kwamba kwanza ujue matatizo yatakuja. Hakuna project ambayo sijui ikoje ikoje. Yaani kila project ni about solving the problems. Of course karanga leo tutakula, zitaisha. Mimi I don't doubt about karanga. What next about karanga? After karanga then what? Ataendelea kukaanga karanga kila siku. Sasa mimi napenda kuangalia ana project, yani ana lengo kubwa la kuhusu karanga kwa miaka mitatu minne ijayo. You can start small and grow, think big and start small. Hiyo ipo. Na shida kubwa ya sisi hapa pia, niwaambieni ukweli hata kama mtanichukia leo, kwa sababu mimi sikuja kuwafurahisha. Nimekuja kuongea reality na ambazo naishi. Ukweli lazima tuuseme kwenye hizi semina ili anayetaka kweli kubadilika abadilike. Tunapofanya kitu chochote sisi kama wasomi lazima tuwe na mtazamo mpana, lakini tuanze kidogo tuchekwe. Mimi nilikuwa napiga picha. Yule naye alijenga safina kwenye Bible nani?
Nuhu.
Hivi hebu piga tu taswira. Unajua hatusomagi vitu tuka concentrate, tuka reflect. Hebu piga picha, wewe unamwona baba yako, umeamka tu asubuhi, unamwona baba kachukua ligogo refu kaliweka pale. Kachukua nani misumari kaweka pale. Anaanza kugonga ki ki ki. Alafu likitu lolote likianza mwanzo linakuwa shapeless. Unajua eh? Mambo mengi yakianza yanakuwa shapeless. Sasa obviously watu walimcheka Nuhu kwa sababu walikuwa hawamuelewi anaelekea wapi. Lakini mvua ilipoanza kunyesha, wakaanza kuelewa, wakaona lile limeli lina float. Dream zenu za kiuchumi mlizonazo zinapoanza zitachekesha watu, saa nyingine zitakutia kama aibu aibu, lakini wewe mastermind, wewe ambaye una vision, wewe unatakiwa uendelee kwa sababu unajua unakwenda wapi. Lakini ukichekwa siku mbili siku tatu ukaacha, haki ya naye mimi nakwambia huwezi ukafika. Ndio maana nikauliza hata kama tunakanga karanga sawa, je, ana mpango mpana wa karanga? Ana idea kwamba karanga zinaongeza nini mwilini? Na je, anataka asaidie community kupata kile kitu kwenye karanga? Ana direction hiyo? Au anazikanga karanga anauza? Anauza wateja wako wapi? Sasa hoja nyingine nilikuwa nataka nizungumzie hapo wakati tunaongea kuhusu kuchekwa na kunani na kutokubadilika ni vision. Ni vision ambayo inakupa kitu kinachoitwa focus. Point nyingine, focus. Watu wengi wana tatizo la kutokuwa na focus na vision. Yaani unataka safari yako wewe iende wapi, itokee nini, nani, kwa nini? Sasa ni jinsi gani kutengeneza focus yako binafsi ndio topic itakayofuata baada ya break. Tutashirikishana kanuni kadogo tu ili tuone tunafanyaje.